Sugu ameshare taarifa kubwa sana kuwahusu wasanii wakongwe, wasanii wa muda mrefu. Hii ni habari ambayo inalenga kuhusiana na concert ambazo zitakuwa zikiandaliwa, na concert ya kwanza kwa mujibu wa maelezo yake itaanza kufanyika tarehe 27 ikiwa na lengo la kuwaheshimisha wakongwe, au sio? Sasa kampuni yake ya Deiwaka imesign mkataba na AFDA kwa ajili tu ya lengo la kusaidiana katika kuziandaa hizi concert kwa ajili tu ya kuwapa heshima yao wakongwe. Aliweka picha hizi ambazo unazitazama hapa kwenye peji yake mwenyewe Sugu na kuandika, leo mimi na timu yangu ya Deiwaka World tumesaini mkataba na AFDA wa kushirikiana kufanya Bongo Flava Honors. Ni project ya concert za wakongwe wa Bongo Flava zitakazofanyika kila mwezi, ambapo kila mwezi tutakuwa tunaandaa concert kwa ajili ya kumheshimisha mkongwe mmoja na usiku wote unakuwa unamhusu yeye. Project hii itaanza mwezi huu tarehe 27 na venue ni Alliance Francaise, Upanga, Dar es Salaam. Tega sikio, amewatagi hapa Basata Bongo Flava Honors, hashtag heshima kwa wakongwe. Hiki ni kitu kubwa sana kiukweli, kwa sababu ukiangalia kiukweli wakongwe ni kama kuna namna fulani hivi, sio wote, lakini asilimia kubwa walikuwa kama wamesahaulika hivi. Ni wachache sana ambao walipata nafasi labda hata za kupewa shows na nini, lakini asilimia kubwa wengi wao utakuta ndio hivyo tena, bado kuna wengine labda hawakujipanga vizuri, enzi wanafanya vizuri, so sasa hivi utakuta maisha yao ni magumu, na pengine hata ile heshima kwa mashabiki kidogo, kuna baadhi ya mashabiki especially wa generation ya sasa bado hawaelewi makubwa ambayo waliyafanya enzi zao. So naamini kupitia project hii ambayo imeandaliwa na Sugu kupitia kampuni yake ya Deiwaka itakuwa na mchango mkubwa sana kiukweli katika kuhakikisha kwamba hawa wakongwe wanakuwa na heshima ile ambayo wanastahili, walau basi tuweze kuwasherehekea wakati wakiwa hai, au sio? So anasema project ya kwanza ama concert ya kwanza itafanyika tarehe 27 ya mwezi huu wa kwanza. Anyway, tusubiri tuone hiyo itakavyokuwa, lakini ndio na mwenyewe Sugu alikuwa akiwajibu baadhi ya watu ambao walikuwa wanahoji namna ambavyo pengine itakuwa na nini, na akawahakikishia kwamba hili jambo liko very serious na tayari kuna uwekezaji mkubwa sana ambao umefanyika hapa, au sio? Hongera sana kwake Sugu, lakini pia wote ambao wamekubali kushirikiana naye katika kufanya jambo hili. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.